Wazazi hawafundishi watoto wao tabia. Nimeona President Ruto akisema wazazi hawafundishi watoto wao tabia. Na mimi nataka kusema hivi, sisi hatukuchagua President Ruto atufundishe mambo ya parenting. President Ruto has no moral authority to lecture us on parenting. Ati watoto tumewaacha wako na tabia mbaya kwa sababu ndio wanauawa na polisi. Albert Ojwang alipotolewa kule Homa Bay, akaja akauawa hapa Central Police Station. Ilikuwa ni kwa sababu ako na tabia mbaya. Huyu msichana wa miaka 7 aliuawa hapa Kiambu. Anaitwa Bridget Njoki. Msichana wa miaka 7 aliuawa akiwatch TV kwa nyumba. Aliuawa kwa sababu ako na tabia mbaya, wazazi wake hawajamfundisha tabia. Rex Masai alipigwa risasi pale kama hajaiba kitu ya mtu. Alipigwa risasi kwa sababu wazazi wake hawajamfundisha tabia mbaya. Hata wazazi wamemfundisha tabia mbaya. Mimi nasema hivi, President Ruto cannot lecture us about parenting. Sisi hatukumchagua yeye akuwe president wa kutufundisha mambo ya parenting. Tulichagua President Ruto a deliver on agriculture, in health, in education na vitu kama hizo. Mambo ya parenting sio shughuli yake. Hiyo sio kazi yake. Na nimeona President Ruto alikuwa pale Machakos, akapatia bishop mwingine gari ya 30 million Land Cruiser. Na huyo bishop anaitwa Abraham Mulwa. Abraham Mulwa wa AIC Church Machakos. Na huyo bishop akatusi wa Kenya. Akasema wa Kenya, ule mtu ambaye support Ruto yeye atamlaani. Ati ule mtu ambaye support Ruto. Yaani huyo bishop ameshiba mpaka akapewa Land Cruiser mpaka akaamua kutusi wa Kenya. Mimi nataka kuambia huyo Bishop Abraham Mulwa wa AIC Machakos, kama wewe ni bishop ya ukweli, kwanza ombea Ruto aokoke. Kama wewe ni bishop wa ukweli, wewe Abraham Mulwa, ombea Ruto atubu dhambi zake aokoke, ndio tujue wewe ni bishop wa ukweli. Wache kutuambia vile utakasi watu Wakamba wale hawasupport Ruto, wewe utawakasi. Wewe huwezi kasi mtu, hata mtoto wako wewe huwezi kumkasi. Mimi nasema hivi, yani hii Kenya imekuwa mabishop Land Cruiser, mabishop Land Cruiser, vijana marisasi, mabishop Land Cruiser, vijana marisasi, mabishop brown envelopes, vijana marisasi. Na wale wanasomea kwa miti kule Baringo, hawa hata hawapati kitu, hawapati Land Cruiser, hawapati risasi. Heri sisi tunapata risasi, kwa sababu risasi ni taxes yetu, tear gas ni taxes yetu. Heri sisi hata hatupewi Land Cruiser, but tunapewa risasi. But ile kitu mimi nasema, ninaambia President William Samoei Ruto, Wakenya hawakuchagua wewe uwajengee makanisa. Kuna zile vile sisi hujenga makanisa katika community. Tunakuja pamoja kama community, tunajenga kanisa. Hiyo sio kazi yako. Wakenya, Kenyans did not elect you, President Ruto, to deliver on righteousness. Kenyans did not elect you to deliver on righteousness. Wakenya wangetaka mtu wa kudeliver on righteousness. Hiyo ballot paper ya 2023 ilikuwa na watu wanne. Ilikuwa na mganga, mlevi, mvuta bangi na bishop. Kulikuwa pale na Ruto, Raila na mvuta bangi nani? Wajackoyah, na bishop nani? Mwaura. Kama Wakenya wangetaka mtu wa kudeliver on righteousness, wangechagua Bishop Mwaura. Wewe Ruto, Wakenya hawakuchagua kudeliver on righteousness, walikuchagua kudeliver on health, education, agriculture na vitu kama hizo. Wewe hii mambo ya kujenga makanisa, you are wasting your time. Hata ujifanye deputy wa Yesu, hata ujenge makanisa ngapi, hata ujifanye chief evangelist, mimi nakuambia kama roho yako sio safi, kama hujatubu dhambi yako, hutaona mbinguni. God does not care. God does not care even if you build a big church. God doesn't care. Mungu hata ukimuworship kwa shimo, bora uko na roho safi atasikia.
God doesn't care. Even if you build a big church, it doesn't care. Kama wewe ni mtu wa roho mbaya, hata ujenge kanisa mzuri namna gani, lakini ukiabudu Mungu hata kwa karatasi, ndani ya karatasi, kama uko na roho safi, Mungu atasikia. Mimi namalizia hapo, Mungu awabariki.